You know the vibe when you see this. We're about to go home, babe. Seven, my nigga, seven, what's up?
Yeah.
Yeah, we outside, man.
Leo Harmonize ametangaza rasmi kutoka nchini Marekani na kurejea nchini Tanzania.
See you soon.
Na leo ametangaza pia kutumia akaunti yake mama zaidi ya mtandao wa Instagram kupitia Insta story ya kwamba by the way anashukuru watu wote kutokea nchini Marekani ambao walimpa nafasi ya kuweza kuperform, na anashukuru pia wale ambao walipata nafasi ya kuweza kuhudhuria kwenye matamasha ambayo alikuwa ameandaa, na tunatambua kwamba ni tour ambayo imeweza kukaa kwa zaidi ya mwezi mmoja. Kwa hiyo alikuwa na muda mzuri sana kuweza kupita sehemu hii na ile kwa nchini Marekani na kuhakikisha kwamba anatimiza lengo ambalo yeye alikuwa amelipanga. Na of course kwa wale ambao tulifanikiwa kuweza kuziona pia video kupitia akaunti yake mama zaidi ya mtandao wa Instagram, fika, najua pia mnatambua kwamba amefanya mambo makubwa sana nchini Marekani kwa kadri ya pale alipokuwa yeye amefanikiwa kufanya. Lakini vile vile kuna baadhi ya watu ambao pia walijitokeza of course na kutoa pia maoni yao kwa kusema kwamba show alikuwa anapiga na watu 32. Amini watu 32. Of course pia tuliweza kufanikiwa kuona kwenye mitandao mingi ya kijamii watu wakionyesha baadhi ya sehemu ambapo aliingia kukiwa hakuna watu kabisa, idadi ya watu ikiwa ni ndogo pia. Lakini pia nilifanikiwa kuweza kuziona baadhi ya show ambazo alizipiga kwa ukubwa na watu walikuwa ni wengi sana. Harmonize ametangaza rasmi kurejea nchini Tanzania na amesema kwamba anakuja kwa sababu amepokea wito wa Mheshimiwa Rais ya kwamba inambidi aweze kuwa Tanzania ili aweze pia kuwa sehemu ya watu ambao wataonekana kule Arusha. Na kama video pia ambavyo unaweza kuwa unaiona video hii inaonyesha kwa namna gani ambavyo ana furaha akiwa maeneo ya airport akiwa anakuja nchini Tanzania, na kwa mujibu wa kile ambacho amekizungumza yeye, anakuja kwa sababu pia amepokea mwaliko ambao umesababisha aweze kuja nchini Tanzania. This time around Harmonize anazidi kufanya vizuri kwenye baadhi ya vitu ambavyo amekuwa akiviendesha. Najua pia mwana HAS_BILLION ambao amekuwa ni mfuatiliaji number 1 wa Konde Boy, pia najua utakuwa unafahamu namna gani ambavyo amekuwa ni mpambanaji na usiku na mchana pia hupambana pia kuhakikisha kwamba anatimiza ndoto yake. Mimi kazi yangu itakuwa ni kuwa na kuhabarisha kuhusiana na yale ambayo atakuwa anaendelea kwenye maisha ya Harmonize akiwa nchini Tanzania ama hata akiwa nje ya mipaka ya Tanzania. Cha kufanya mwana HAS_BILLION, endelea kwa sehemu ya HAS_BILLION. Unapoipokea notification hakikisha umeifungua, umetazama kile ambacho nimekuletea kwa ajili yako. Usisahau pia kusubscribe, usisahau pia kucomment na usisahau pia kumpa rafiki yako unayempenda, shabiki namba 1 wa Harmonize, umwambie kwamba Harmonize anarejea Tanzania kwa wito wa Mheshimiwa Rais kwa mjibu wa kile ambacho yeye amekiandika. Tukutane hapo baadaye kwa ajili ya kuipokea pia habari nyingine.
You know the vibe when you see this. We're about to go home, babe. Seven, my nigga, seven, what's up?
Yeah.
Yeah, we outside, man. See you soon.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.